Mimi ni Mapenzi Manyebwa, niko président wa Synergie des sociétés civiles et mouvements citoyens d'Uvira, pia coordinateur wa Dynamique de la société civile pour le développement durable hapa Uvira.
Ndio, labda ungetuambia nini kwa siku ya leo?
Siku ya leo nakuja kusensibiliser population yote ya RDC et en particulier population ya ville et territoire ya Uvira kulingana na ile ma meeting yenye watu wa M23 wanaendelea kufanya Kamanyola juu ya kuleta hoga mu bichwa ya watu huku ku Sud Kivu. Sisi mashirika la kiraia tunaendelea kuonesha population ya kwamba M23 iko natumikisha mastratégie ya kuutiliser watoto wa mungini kwa ajili ya kuendelea kufanya mamassacre mu Sud Kivu na mu Nord Kivu. Nikumbushe ya kwamba M23 iliutiliser wajene wa Bukavu kukamata Bukavu, waliutiliser masociété civile zimoja zimoja, waliutiliser wa leader wa makanisa, waliutiliser wa opérateur économique, wakaonesha ya kwamba wakikamata muji wa Bukavu maisha itakuwa mazuri. Mais ukianalyser depuis février que ville ya Bukavu ilikamatiwa na M23 AFC, watu wanaendelea kuuawa, wamama wanaendelea kubakwa na vijana wanaendelea kupora mali yao na wengine wanaenda kubebwa mahali isipojulikana. Même chose na mu Nord Kivu. Wakati M23 haijafika mu ville ya Goma, haijafika Masisi, Rutshuru, walikuwa wanafanya mapropagande ya kwamba wao wanaleta amani, wao wanakuja kulibérer peuple congolais kulingana na mauvaise gouvernance yenye waliita ya President Felix Tshisekedi. Mais ukiangalia depuis que M23 AFC ikamate ville ya Goma, ikamate territoire ya Rutshuru na Masisi, watu wengi wamesha kufa, plus de 15 000 morts mu ville ya Bukavu, ville ya Goma, mu maentité zote ambao walikamata. Wajene wa mingi walikuwa sensibilisés waingie mu vita mu M23, walienda kuma front, wengi wamekufa na bila kupata msaada yoyote. Ni kuambia population ya Uvira, Fizi, Mwenga wasikuwe manipulés par certains professeurs ya hapa Uvira ambao wameingia mu M23 kwa ajili ya maintérêt égoïste. Tubakie imara, tuendelee kutetea nchi yetu. Sisi population ya Uvira, Fizi, Mwenga inabidi tukue imara na tusitishike na kitu na tusikuwe na oga, kwa maana Uvira, Fizi, Mwenga njo itasauver province yote ya Sud Kivu, na tuendelee kurésister vis-à-vis na maruse yenye M23 iko na utiliser, parce que M23 ni Rwanda na Wanyarwanda wengi wako natia mbele watoto wa Uvira, watoto ya Fizi, watoto ya Mwenga juu ya kumanipuler population, na à chaque fois wakikamata maentité, maintérêt zabo ndio biko natia mbele, na wanaendelea kumwanga damu ya watu, kuua watu, na haipermettre à ce que maactivité économique ziendelee vizuri. Ukiangalia maisha ya watu Goma, watu wanaendelea kuishi vibaya, pauvreté inaongezeka, wamama wanabakwa. Mais madiscours walikuwa naonesha avant wakamate Goma ya kwamba wataleta liberté, wataaméliorer condition de vie ya population, bataongeza développement, mais ukiévaluer sasa ma conséquence sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan sanitaire yenye batu wanaishi mu maentité zote occupées par l'M23 AFC, situation iko très chaotique, sécurité iko mubaya, watu hawatembei tena, hawana droit ya kusema. Ile njo biko napenda tena walete Uvira, Fizi, Mwenga. C'est pourquoi sisi mashirika la kiraia tunaendelea kukumbusha population ya kwamba Munyarwanda haiko ndugu yetu. Kwa hii vita ya M23 sisi Wakongomani tushapoteza watu wengi sana, tumeshapoteza vijana, tumeshapoteza wamama, na hatutaki tena tuingie mu piège yenye tuliingia emo Bukavu. Walidanganya raia, walidanganya makanisa, walidanganya wa opérateur économique. Sisi watu wa Uvira, watu wa Mwenga, watu wa Fizi, tusidanganywe na bure, tusidanganywe na mameeting na madiscours politique ya wale wa professeur ambao wamekula rushwa ya M23 na wapoliticien fulani fulani ambao wamekula rushwa ya M23. M23 ni groupe criminel, ni watu ambao wanatafuta pouvoir mais kwa kumwanga damu ya Wakongomani. Ndio maana.
Sisi population yote, wa jeune, wa femme, wa adulte et raia yote en général, tuendelee kucomprendre ya kwamba inabidi tutetee nchi yetu, inabidi tutetee mungini yetu, tusidanganywe na pesa ama rushwa fulani. Ndio maana kwa mwisho naomba population yote tuendelee kusaidia wazalendo, tuendelee kuaccompagner FARDC d'une manière positive, tuendelee pia kusoutenir gouvernement d'une manière positive kwa ajili ya kupinga adui M23 na matechniques yake ya kuisha raia.
Jana katika mitingi ambayo walifanya pale Kamanyola, waligusia kwamba kuna baadhi ambayo ya watu ama wazalendo ambao tayari wamekula pesa zao na ndio kwa maana hawataki kupiga hata risasi moja pale Kamanyola. Wewe kama vile mtu wa société civile, hiyo message umeipokea namna gani?
Ndugu mtangazaji, nikumbushe ya kwamba ule ambaye alikuwa na tenir ile discours ni mtoto wa hapa Uvira. M23 iko na utiliser ile tactique sana ya kukamata watoto wa mungini ndio wanawatia mbele juu ya kufragiliser espoir communautaire. Ile mambo yote alisema ni mambo yenye haina preuve. Juu ingekuwa wazalendo wameshakula rushwa ya M23 kama Uvira, Fizi, Mwenga imeshaanguka zamani. Mais ukiangalia vizuri wazalendo wanaendelea kutumika imara bila pesa yoyote, bila mshahara, na wanaendelea kutetea nchi. Na hii kulingana na patriotisme ya wazalendo njo inatusaidia sisi hapa kwetu Uvira, Fizi, Mwenga tusikamatwi na waasi. Na ukianalyser très bien utagundua ya kwamba M23 imeshakosa njia ya kupita Muhoye mwaye plateau ya Uvira, Mwenga, Fizi. Ndio maana wanataka wadiaboliser wakuu wengi wa kizalendo hapa Uvira. Ni kuambia population ya kwamba wasifatane na ile madiscours politique ya watu wa M23. Akuwe mtoto wa Uvira, akuwe mtoto wa Mwenga, akuwe mtoto wa Fizi, ule yote ambaye ameshajiadhérer na M23 haiko tena mtoto wetu, anakuwa muasi. Donc tuendelee kupinga na kudécourager ile madiscours ya wale watoto wa Uvira, wa Fizi, wa Mwenga ambao wameshajiadhérer mu M23, wanataka pia kutufragiliser na kutudiviser sisi ambao tunaendelea kutetea nchi yetu. Tubaki imara na tusifatane na ile maneno ya hovyo ambayo haina msingi, kwa maana ukiangalia mpaka sasa wazalendo kufront kule Katogota, wazalendo kufront kule ngambo ya Muhoe mwae plateau ya Uvira Fizi wanaendelea kupambana, watu kama wa Ngoma Nzito, wa General Makanaki, wa Rene Itongwa, wa Yakotumba, wa Kamama na wengine wanaendelea kupambana vikali mu plaine ya Ruzizi, mu territoire ya Uvira, mu territoire ya Fizi. Ni sisi raia kuendelea kuunga mkono wazalendo, kuwasaidia kipesa, kimali, afya, tuwapatie madawa, tuwapatie chakula juu wapate nguvu. Juu mpaka sasa mzalendo anaendelea kupigana, hana salaire yoyote, halipwi na serikali, mais ni kwa kutetea nchi. Wazalendo wengi wamesha kufa hapa kwa kutetea nchi. Tumeona sisi wote gisi mzee Rukumeta amekufa kwenye mapambano, familia yake ilibakia inapata nini? Ni kuonesha ya kwamba ni uzalendo ndio tuko natetea, na haina budi sisi raia na mashirika la kiraia tutengane na wazalendo ama tutengane na FARDC. Inabidi tucréer mariage entre maparties prenantes yote juu tupiganishe adui M23 na watu wake wote ambao iko naendelea kutumika nao. Tudécourager mu ma réseaux sociaux ile madiscours ya kutukana président de la République. Hatusemi ya kwamba président de la République ni saint, non, iko na maerreurs ndiyo, mais tuangalie namna gani ile kumuchamba isikuye tudécourager sie na ipatie M23 nguvu. Adui tuko naye sai ni M23 AFC, tumupinge vikali na tuendelee kusaidia wazalendo.
Ndio mratibu, kwa kumaliza, kwa sasa habari semekana huko kwamba kuna nafasi ambapo wazalendo wanaanza kupigana na FARDC notama huko maeneo ya Mwenga tangu hiyo jana. Nyinyi kama vile watu wa société civile, ujumbe gani ambao sasa mnaweza mkatoa ku wakaji wote wa Uvira, Mwenga, Fizi pamoja na jeshi la FARDC kupitia wazalendo?
Ya kusema ni kwamba hatuko pale juu ya kuencourager ma antivaleurs.
Ndiyo, kuna ile itilafu fulani fulani ambayo iko natokea kati ya wazalendo wa moja wa moja ambao hawaheshimu sheria ya kijeshi. Pia kunaonekana pia maerere fulani fulani katika certains elements ya FARDC. Tunaendelea kulaani mavitendo ambavyo haviheshimu sheria ambavyo vinaendelea kutokea kati baadhi ya wazalendo fulani fulani wa moja wa moja na baadhi ya FARDC wa moja wa moja. Ni kwetu sisi mashirika za kiraia kuendelea kusensibiliser wazalendo wote mu territoire ya Uvira, Mwenga, Fizi wajue ya kwamba tuliingia katika hii mambo ya vita. Sisi kama mashirika la kiraia tuko pale juu ya kuhimiza raia, na wale wazalendo wote waliingia mkizalendo kwa ajili ya kutetea nchi, sio kwa ajili ya maintérêts ya égoïsme, sio kwa ajili ya kugombana kiolela. Inabidi kukuwe mariage, kukuwe collaboration na coopération entre FARDC na wazalendo, kwa maana FARDC kama icollaborer na wazalendo ile itakuwa kwa faida ya adui M23 AFC. Ndio maana inabidi wakuu viongozi kungambo ya kizalendo, kungambo ya FARDC waendelee kuidentifier wale watu wote ambao ngambo ya kizalendo na FARDC ambao hawaheshimu sheria na wanaendelea kuposer maactes zenye ziko za barbarie, washikwe na waadhibiwe. Na tuendelee pia kuhimiza wazalendo katika maparades, katika mavikao mbalimbali, tuhimize pia wakuu wa FARDC kwa ajili ya kutetea nchi yetu, kwa maana siku hizi kitu ambacho tunataka ni umoja kati ya FARDC na wazalendo, ni umoja kati ya FARDC na raia, ni umoja kati ya wazalendo na shirika za kiraia. Ile umoja kati ya tabaka mbalimbali ndio itasaidia ya kwamba sisi wote tupinge hii vita ya M23 AFC na tuendelee kutetea raia na raia yetu ishi katika amani na usalama. Ni Mapenzi Manyebwa, niko cordon wa société civile ambayo inaitwa Dynamique de la société civile pour le développement durable. Niko pia président wa Synergie des sociétés civiles et mouvement citoyen, na nikuomba ya kwamba raia ya Uvira, raia ya Fizi, raia ya Mwenga tubaki imara, tusidanganywe na chumvi, tusidanganywe na pesa, tusidanganywe na maneno ya waasi wa M23, parce que raia yote ijue ya kwamba adui ni adui tu, hata atoke mnyumba yako, atoke mfamilia yako, kama anaingia muadui, akiingia mu M23 tuyue kama ule anabaki adui.